30. Mwongozo mwingine naupata wapi sasa?
Ukishatuma hiyo shilingi 30,000, utume na majina yako. Ukishamaliza kutuma hayo majina yako, ndani ya dakika 30 utapokea milioni 6 kama mwanachama mpya, na utapewa namba yako ya wanachama na utapangiwa tarehe ya kufika ofisini kwetu Dar es Salaam Posta.
Ah, maana mimi niko da. Sasa nikituma ni uhakika lakini kabisa brother, maana kuna watu washanitapeli wengi sana.
Eh? Ni kweli watu wengi wananiambia kwamba umetapeliwa, lakini mimi ukishatuma hiyo shilingi 38,000 moja kwa moja utapangiwa tarehe ya kufika ofisini, na ukishapangiwa tarehe ya kufika ofisini moja kwa moja sasa, ukishafika ofisini moja kwa moja sasa utapokea utaratibu jinsi ya sasa ya kufika hapo ofisini kwetu.
Watu wanane wananiambia umetapeliwa.
Ah. Kwa hiyo natuma
Wewe ukishatuma lazima wewe ukishatuma tu namba unayo ya kutumia.
namba mlinitumia jana.
Kwa hiyo namba ile ya 34, si ndio?
Eh.
Basi tuma sasa, ukishatuma nitumie na majina yako, ukishatuma majina yako nipe namba ya kupokea fedha na kutoa fedha.
Eh.
Nataka niwe kama Diamond.
Ah, sasa mimi brother nataka niwe kama Mondi, mtu kama Mondi hivi yani.
Eh?
Nataka niwe kama mtu kama Mondi hivi.
Unasema?
Nataka niwe mtu kama Diamond hivi.
Tena ukishajiunga kama unataka muziki, nitakuunganisha kwa Diamond mwenyewe kabisa. Ukishafika hapo ofisini utakuja kuunganisha na Diamond, utakutana naye, atakupeleka kwenye lebo yake, atakuanzia kufunza muziki. Unaelewa?
Ah, sawa sawa. Sasa
Hiyo namba za Diamond wewe.
kwa hiyo nikishatuma ndani ya dakika 30 natumiwa milioni 6.
Milioni 6 kama ukishatuma saa hizi kama dakika 30 tu hesabu utapokea milioni 6 kama mchama.
Sasa bora mnikate huko huko tu.
Eh?
Si mngenikata huko huko.
Umejisajili sasa.
Tayari nimesha jana nimetumiwa nani fomu nikajisajili kwa kutumia WhatsApp nikajisajili.
Sasa umetumia kwenye namba gani? Basi mpigie huyu aliyekutumia fomu. Ili ujisajili vizuri.
Da, haya bana. Kwa hiyo umeamua usinisaidie.
Eh?
Kwa hiyo umeamua usinisaidie.
Unasemaje?
Umeamua usinisaidie, sio unanikataa.
Wewe kama unatuma tuma, kama utumi uendelee na shughuli zako. Sasa mimi nakuelekeza hapo